الهموم إذا ما طغى الروح ليل الوجود.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Naam, ndugu zangu watazamaji, ni siku ya Ijumaa leo na tuko katika pilka pilka. Hivi punde tutatoka Kongowea kwa minajili ya kutarazak, na nikaonelea kipindi cha kurudi hiki tupeane mawili matatu ili tuwe tumeweza kutumia jiwe moja kwa ndege wawili. Tuko katika kutafuta maisha yale yale aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim katika siku hii ya Ijumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ingawa swala ya Ijumaa bado, lakini kazi tumetakiwa tufanye kila wakati tukiwa tumepata time ya kuweza kufanya hiyo kazi, isipokuwa tukiwa katika ibada au tukiwa katika majukumu yale ambayo kwamba ni wajibu tuyatekeleze, basi bila shaka tutayafanya haya ya wajibu kwanza ya Mwenyezi Mungu, kisha ndio tuangalie kazi, kama mfano hiyo swala. Ndugu zangu watazamaji, kama tulivyosema, tuko katika siku ya Ijumaa, na katika siku hii ya Ijumaa kuna kipindi au kuna saa ambayo iwapo utakuwa wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukisema hivi hatumaanishi kwa karibu ni lazima uwe msikitini. Hata hivi sasa wewe uko ndani ya gari lako, uko kazini kwako, ukawa wewe unamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na kumuomba, basi huenda ukajibiwa maombi yako kwa haraka, kwa sababu tumeambiwa katika siku hii ya Ijumaa kuna saa ambayo lau kama itakuwafikia wewe na wewe uko katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lolote la kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuijibu dua yako, bi maana dua yako itakuwa ni mustajab. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Mtume asema fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyahu. Mtume asema fihi, katika siku hii ya Ijumaa, saatun, kuna saa hiyo, la yuwafiquha abdun muslimun, haiyafiki saa hiyo mja ambaye ni Muislamu, wa huwa qaimun yusalli, akawa amesimama tena na yeye yuko ndani ya swala, yasalu llaha ta'ala shay'an, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu kitu, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kitu kama hiko. Wa ashara biyadihi, kisha Mtume akaashiria kwa mkono wake, yuqalliluha, akawa yuamanisha ya kwamba wakati huo au saa hiyo ni saa chache sana. Wanachuoni wakatuambia kipindi hiko ni kipindi cha pale imamu anapokuwa juu ya mimbar katika khutba ya Ijumaa, ndiko kipindi ambacho kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako, na haswa ni pale wakati wa baina khutba mbili, imamu ikiwa amekaa ametoa khutba yake, baada ya kumaliza khutba ya kwanza amekaa sasa, kipindi kama kile, ndipo hapo wewe wafaa umnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe chochote kile ambacho kwamba wewe wakitaka. Na kauli ya pili wakatuambia ni baada salati al-asri, ni pale baada ya swala ya alasiri. Kipindi kama kile yafaa ukae unyenyekee, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama uko kwenye maskani yako, uko kwenye sehemu nyumbani kwako, yafaa pale wewe umnyenyekee, ulete istighfari kwa wingi, ulete tahlil na umuombe Mwenyezi Mungu lile jambo ambalo kwamba wewe walitaka. Na hii kusema wa huwa qaimun yusalli haimaanishi mpaka uwe ndani ya swala, manake hadithi imekuja hivyo ya kuwa fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qaimun yusalli, ndani ya siku hii ya Ijumaa kuna saa ambayo mja ambaye ni Muislamu haiyafiki saa kama hiyo, wa huwa qaimun yusalli, na yeye akawa amesimama yuwasali, yasalu llaha ta'ala shay'an, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu kitu, illa a'ta iyahu, ila Mwenyezi Mungu atampa. Kwa hivyo hiyo wa huwa qaimun haimaanishi kwa uko ndani ya swala, bali yamaanisha hata kama umenyanyua mikono yako kuomba dua, ile kuomba dua pia ya kusudiwa pia ni swala, kwa sababu as-sala huwa dua. Kule kuwa wewe Umekaa waongojea swala, wahesabiwa uko ndani ya swala. Pia tuambiwa ukienda kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kule kukaa kwako kuongojea swala, mfano umekaa msikitini uongojea swala, wahesabiwa wewe. Mfano umekaa msikitini uongojea swala maghrib, wahesabiwa uko ndani ya swala. Na hapo hapo ukimwomba Mwenyezi Mungu katika time kama hiyo, ikiwa itaafiki baada salati al-asri, hapo itaafiki yani time kama hiyo, basi dua itakuwa ni mustajabu. Na halikadhalika hata kama umekaa mahali popote unamuomba Mwenyezi Mungu, kule kumuomba Mwenyezi Mungu inahesabiwa ni as-sala. Kwa hivyo ni sisi tujitahidi katika siku hii ya leo tuwe ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu kwa wingi, lakini haswa tusije tukaisahau salatul Jumaa. Salatul Jumaa ni muhimu sana, na wako baadhi ya vijana huwa wanadharau wakisingizia kazi, nikienda kazini kule bosi haniruhusu kwenda kuswali Juma. Hakikisha ukiomba kazi basi usisahau kumwambia yule bosi wako kuna vipindi vya swala, mimi nafanya nikaswali swalatul jamaa, na pia kuna swala ya Ijumaa. Ni wapi? Nashuka wapi? Kwa hivyo ni tujaribuni, yani tufanye bidii, tuhakikishe tumeweza kuswali swalatul Jumaa, kwani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema, man taraka thalatha juma'in, yeyote ambaye ataata Ijumaa tatu akawa hatoswali, tahawunan biha, kwa ajili ya kudharau, yani akawa ameacha bila ya udhuru, tabaa Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu atampiga muhuri katika moyo wake, bimaana ataweka giza katika moyo wake, atakuwa haoni haki. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yantahiyanna aqwamun, watakomeka watu, an wad'ihim aljumuat, kuacha kwao kuswali swala ya Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu ataweka mihuri katika mioyo yao, bimaana ataweka giza katika mioyo yao. Thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa watu hao ni katika wale wenye kughafilika. Yani Mtume asema watakomeka, watakomeka. Mtume asema watakomeka, watakomeka watu kuacha kuswali salatul jamaa ya Ijumaa. Wasipokomeka kuacha kuswali Ijumaa, Mwenyezi Mungu atapiga mihuri katika mioyo yao. Yani wewe mwenye kuacha swala ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atapiga muhuri kwenye moyo wako, utakuwa huwezi kuona haki, utakuwa kila ukiambiwa jambo zuri hulitaki. Kwa hivyo tujitahidini sana kuswali salatul Juma. Itoshe tu kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Swala ya Ijumaa aliyotuamrisha tuiswali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anayesema maneno haya, enyi mlioamini, ikiwa wewe ni muumini basi fuata haya yatakayokuzungumzwa mbele. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati, enyi mlioamini pindi itakapokunadiwa swala ya Ijumaa, min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, basi nendeni kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu, nendeni mukaswali. Wadharul bai'a, na muache biashara, kuuza na kununua. Kweli biashara ni ibada, kama tulivyosema, biashara ni ibada, na kila mahali twafaa sisi kuomba dua na kufanya ibada hapa kwenye biashara, lakini limesimama la wajibu, ni lazima uliache hilo, ulifanye hili la wajibu. Kwa hivyo fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a, na muache kuuza na kununua. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa munajua. Fa idha qudiyatis salatu, sasa Mwenyezi Mungu asema pindi itakapokumalizika swala, musha swali salatul jumaa, sasa fantashiru fil ardi, tatawanyikeni kwenye ardhi. Sasa tokeni kwenye msikiti, na hii si kwa muamrisho mutoke. Wengine wakitoka kwenda kufuata biashara zao au kufanya shughuli zao, wakiwa na wenzao wamekaa msikitini baada ya salatul juma, huwaambia nyinyi huwaambia wale watu wenye kukaa msikitini, nyinyi mwavunja au mwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema fa idha qudiyatis salatu fantashiru, swala ikimalizika fantashiru, tokeni, nendeni, tatawanyikeni kwenye ardhi. Mbona nyinyi mmekaa msikitini? La, hii si amri ya ujub.
Amri ziko aina nyingi, kuna amri aina mbalimbali. Sasa amri hii si amri ya wujub, ni amri ya istihbab. Fa idha qudhiyatis salatu, mkimaliza kuswali, fantashiru fil ardi, tatawanyikeni kwenye ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika tu kukumbushana ya kwa katika siku hii ya Ijumaa tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, wa bila hasa katika nyakati hizi ambazo kwamba tumezitaja. Lakini pia tusisahau kuitekeleza ibada ya salatul Juma ambayo ni muhimu katika siku ya Ijumaa kuliko jambo lolote. Swala manake ni faradhi, ni lazima, na iwapo utaiacha kwa kudharau, ni kama tulivyoona kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huenda ukapigwa muhuri, ukafungwa moyo wako na Mwenyezi Mungu, ukawa sasa wewe huoni haki, na usipoona haki utakuwa ukifanya madhambi, na ukifanya madhambi kesho siku ya Kiyama utaingizwa katika nar. Kwa hivyo tujitahidini sana. Tosha. Jambo lingine ambalo ni katika sunna kubwa katika siku ya Ijumaa ni watu kusoma Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ni sunna mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeyote ambaye atasoma Suratul Kahfi katika siku hii ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu atamng'arishia nuru kutoka pale alipo mpaka kwenye Al-Kaaba, yani kuanzia hapa mpaka kwenye Al-Kaaba kule Maka. Halikadhalika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kumswalia Bwana Mtume Muhammad kwa wingi katika siku ya Ijumaa limekokotezwa zaidi jambo kama hilo, yani limehimizwa zaidi. Tunatakiwa kila siku tumswalie Mtume kila mara, na ndivyo alivyoambiwa Kaab. Kaab alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa je, mimi nikuswalie mara ngapi kwa siku au muda wangu niutumie vipi? Ilienda mpaka mwisho, Mtume akamwambia itakuwa ni bora ikiwa masaa yote wewe utakuwa uniswalia mimi, na utakapokufanya hivyo, Mtume akamwambia basi utaondolewa hamu yako katika nini? Katika kifua chako, yani utakuwa huna dhiki, huna tafash, huna stress wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa wewe wamswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujaribuni kuzitekeleza sunna hizi ambazo tumetakiwa tuzitekeleze na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa. Tuambiwa katiti ntamu kingi huombeza. Inshallah Ijumaa itakayokuja tutazungumzia mambo mengine ambayo kwamba ni muhimu tuyafanye katika siku ya Ijumaa. Miongoni mwao tutazungumza sunna za swala yenyewe ya Ijumaa. Ile swala ya Ijumaa, kabla hujatoka nyumbani kwenda kuswali, huwa kuna sunna zake, kuoga, kujitia manuketo. Tutakuja kuangalia umuhimu wa sunna kama hizo na mengine ambayo yatakayokuwa yamefungamana na swala ya Ijumaa. Tutakuja kuyazungumzia adabu za swala ya Ijumaa. Tutakuja pia kuzungumzia na yote yale ambayo yamefungamana na siku ya Ijumaa kwa jumla. Sasa tutakuja mwenyewe. Nafikiri tutakomea hapa ndugu zangu watazamaji.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.